Sasa Yanga rasmi ipo katika mfumo wa wanachama 51% na wawekezaji 49%. Lakini pia tumepewa miezi 6 kukamilisha mchakato wote wa mabadiliko ya kiuongozi na kiuendeshaji na kufanya tathmini ya assets za Yanga. Lakini leo tunakuja hapa katika jambo maalum la mahusiano baina ya klabu, baina ya Young Africans na wanachama na washabiki. In details zitaelezwa zaidi na wataalam, lakini niwaambie tunachokwenda kukifanya leo ni kuleta ile inaitwa 333 kwenye jambo kubwa kama hili. Usemi 442 kama mpira, wanasema 33. Siku moja nitatoa ufafanuzi hizi 33 zinatumika vipi. Ni katika mambo makubwa kule kwenye siasa wanatumia hii kwamba ukiwa na jambo kubwa inaitwa 333. Kwa hiyo tunafanya 333. Tunaunganisha baina ya wanachama na washabiki na klabu yao in digital, katika mfumo wa kidijitali. Na ndio maana tumesema kuna Ncard hapa na kuna Kilinet. Ncard ni taasisi ya kiserikali ambayo pamoja na ile kadi yake kutumika katika mambo kadhaa ikiwemo vivuko, ikiwemo kwenye mabasi, ikiwemo na sehemu nyingine chungu mzima hizi mambo ya mabasi yanaitwa nini yale, mwendo kasi. Lakini Ncard ndio yenye dhamana na washabiki wanaoingia mpirani. Si umeiona hiyo 333 inavyokuja? Yaani Ncard huwezi kuingia uwanjani na kadi yangu hapa ya benki yoyote ile, ila kwa kadi ya Ncard. Kwa hiyo tunaunganisha hawa Ncard na Young Africans kwa sababu wako connected na football wenyewe. Na sisi Yanga ni klabu ya mpira. Yaani Yanga maana yake ni klabu ya mpira. Sasa lazima washirikishe wazee hawa, lakini kuna Kilinet, wao ni wataalam na wamekuja na mtaalamu, watatuelezea namna ambavyo mwanachama na mshabiki atakavyoshiriki katika klabu hii kubwa. Sisi tunapeleka vitu kwa uwazi, na ndio maana ipo hii katiba ya Young Africans. Kila kitu kipo. Hatuwezi kuogopa kwa sababu yaliyomo humu ndio tunaokwenda kutekeleza. Ukiona watu wanaficha katiba yao wenyewe, maana yake yaliyomo sio wanaotekeleza. Sisi hatufanyi kazi hizo. Mchakato wetu umeenda huru, kila mmoja ameshiriki kwa uwazi, na sasa tunaingia kwenye utekelezaji. Na leo tunazindua muunganiko wa washabiki na wanachama kwa klabu yao. Hatuko hapa kumtangaza mchezaji, wala tuko hapa kwa ajili ya jambo lenye maslahi makubwa ya klabu. Tutakuwa na Young Africans Club ambayo itahusisha wanachama, lakini kutakuwa na upande wa wawekezaji, lakini tutatengeneza kampuni ya pamoja itakao run team na shughuli nyingine ambazo ni za furaha kwa wanayanga. Hawa GSM wanastahiki kupewa heshima yao na wanayanga, lakini na watu wa mpira wote. Sasa wameingia kudhamini ligi yetu hii, na hizi kelele unazozisikia sikia ni za muda, temporary. Huwezi kukataa hela. Yaani mimi nakuhakikishieni huwezi, ni muda tu, mambo yote yatakaa vizuri, sababu wote sisi tunahitaji mpira. Tutashindana kwa utani, kwa nini tutacharurana, lakini mwisho wa siku tunahitaji resources za kuendesha hizi clubs no matter what. Kwa mimi niwashukuru pia GSM, lakini nimshukuru sana yule game changer Hersi Saidi. Sijui, lakini mimi niwaambie ujamaa hana simu nyingine isipokuwa ya Yanga.
Hana jambo lingine isipokuwa Yanga. Hana kitu kingine Hersi isipokuwa Yanga. Usiku, asubuhi, mchana ni Yanga, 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 Yanga. Jamani master. Jamani master. Kundi kubwa la watu wanajaribu kushindana naye, lakini yeye mambo yake afu kimya kimya. Yeye siku hizi kanisha anachukua TV yake anakaa anafanya kama wale watu wa Sky Sports wale, kama anabonyeza. Hamna mambo sijui unaweka mtu kavaa mailizi, kavaa mamaski. Hamna mambo ya ilizi sisi wala kuvaa maski kuwatisha watu, unachukua maski unamweka mtu sio chupli, unafanya chupli. Hamna mambo ya chupli, unakwenda direct. Unashambulia kwa mfumo wa direct. Hakuna mambo sio unaweka hiki, unakwenda tu. Mchezaji unamtaka weka, sio kavaa maski, mara kachukua kalipaka masizi, unawatisha watu, baadaye anakuja mtu mwingine, unaenda kumfanyia trial, yule mwadanganya. Mambo ya kibwege bwege sana nchini nayo.